Naam, kuelekea kwenye usiku wa vitasa, usiku wa tarehe 26 mwezi huu ambapo ngumi zimerudi kwa kishindo kikubwa, na kama ambavyo ilivyo tunaungana sasa na moja kati ya wanajiita maraisi wa ngumi. Unapozungumzia swala la rais wa ngumi lazima mzungumzie mtu mzima Macheni, moja kati ya watu ambao ukiangalia ngumi usipomuona sidhani kama hilo unaona kama ni pambano kwa maelezo ambayo anazungumzaga Baruan Muhuza. Sasa leo tumeamua kwenda kumfuata mwenyewe, kwenda kuonesha kwamba hizi ngumi sasa zinachezeka, kwa sababu akishazungumza basi ni moja kati ya vitu ambavyo utaenda kuviona kwa ukubwa wake. Tuko hapa na Macheni, moja kati ya masuala wazima ambao wanajua kulizungumza ngumi ipasavyo. Ndio tutazungumza, lakini kubwa zaidi tunaenda kugusia kwenye pambano lake la ambalo ni mtu kutoka kwake, kwa maana kwamba Mfaume ambaye ataenda kupigana na Banda kutoka Malawi. Tuko hapa na Macheni, sikiliza ambacho atakizungumza kuelekea kwenye pambano hilo. Bana Macheni, kama kawa
Kama kawa mwanangu mzuka.
ya unaona siku nyingi
Ah bwana, tulikufa kitu tumeshafufuka.
ulikufa,
Tumefufuka, ngumi zimerudi.
ngumi zimerudi.
Ah, zimekaa sehemu yake.
Mwitikio umekuwaje kwanza mpaka sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea?
Ah, mimi nasema kitu kimoja, tembo tabaki kuwa na, yani tembo ni tembo, hata kikonda hawezi kuwa kama mbuzi.
Okay.
Kwa hiyo ngumi zitabaki kuwa ngumi tu, hata yote kufanya kitu chochote hawezi. Yaani sisi tuko juu kwenye ngumi. Yeah.
Naam, watu walikatia tamaa kidogo baada ya kesi zile ambazo zilikuwepo, lakini sasa limerudi. Na moja kati ya watu ambao wanaenda kupambana ni kutoka kwenye timu yenu, kwa maana ya timu Knuckles, si ndio? Yeah. Mfaume dhidi ya Banda, moja kati ya wapambanaji kutoka Zambia. Kwa kile ambacho unakiona kwanza mpaka sasa hivi mazoezi ambayo wewe ni moja kati ya watu ambao pengine unazungukia gym ambayo yuko na train kuelekea kwenye pambano hili, hamasa iko vipi na morali kwake kwa ujumla wake iko vipi mpaka sasa hivi?
Yeah, mimi naongea kama rais wa Knuckles timu aka Mafuo mzee wa Macheni au mdau wa ngumi Tanzania na Afrika. Anasema hivi, sisi kama Knuckles timu kwa game hii watu watatafuta lawama, tumejipanga sana.
Acha bwana.
Kwa sababu Mfaume amefanya mazoezi makali, amefanya mazoezi na makomando wa jeshi, amepita majimu mengi, amefanya mazoezi na watu ambao wenye uzito wa juu, ikiwepo uongozi wa chini wa la Majaa kama kocha, akiwepo na Dagi pamoja na Ngemba na Fizi pamoja na kina Maundu, pamoja kina Oscar Richard, wamempa sparring za kutosha. Mimi naamini kabisa game hii sisi kama Knuckles, mimi kama rais naongea, yule Banda Malawi kazi anayo.
Kazi anayo.
Kazi anayo, sio akasema hatujamwambia na tusi tukalaumiana. Maka watu wakai kusema ata jamaa analoga, hapana, sisi mikono ndio naongea.
Sawa jamaa bwana wanaloga hawa.
Sisi ni mikono ndio naongea, kwa maana sisi tunaweza kumsababisha matatizo makubwa sana Banda. Kwani kuna uwezekano yule anaweza asirudi tena kwa Malawi, anaweza karudi kwa kwenye sanduku.
Kaondoka na mtu akaondoka naye mtu yuko kwenye jeneza.
Kabisa tunaweza tukamuua. Kwa sababu Majaa mazoezi yake anayofanya ni ya kinyama sana, anamfanyia Mfaume. Kwa Mfaume yuko fiti, sijawahi kuona. Mimi juzi nimetoka kambi, nimeona Mfaume mwanangu yuko kama simba.
Acha bwana.
Yaani zaidi ya simba, na hasira sana, atakumua mtu muda wote.
Muda wote ananguruma.
Kwa hiyo mimi nasema kama mdau wa ngumi au rais wa Knuckles, yani hiyo shughuli tutakayofanya pale, hiyo itakuwa hajawahi kutokea Tanzania.
Ukiangalia kwenye rekodi ambazo wako nazo, Mfaume mpaka sasa hivi kapigana mapambano 30. Lakini Banda ameshapambana mapambano 15, lakini ameshinda mapambano 7 tu. Lakini moja likiwa ni kwa KO. Rekodi hii pengine inaweza ikawa ikamfanya Mfaume akarelax na akaingia kwenye pambano kiurahisi kwa kile ambacho unakifahamu kutoka kwake.
Mimi ninachokijua sisi tunamfanyia mazoezi Banda, tumfanyie mazoezi mtu mwingine. Kwa hiyo Banda tushamwangalia uchezaji wake, tumeona sisi hatupigi. Sisi unajua Knuckles tuna dogo, Knuckles hatushindwi. Mimi naamini kabisa yule Banda yule, yani kazi yani shughuli atakayokutana nayo pale, hatutaka kupigana maishani mwake, kwa sababu najua mimi kitu ambacho, kwa sababu sisi tunamwangalia bondia anapopigana, tunamwangalia kwenye YouTube anacheza vipi nini. Ni mbondia mkubwa, lakini kwetu sisi Knuckles ni mdogo. Sisi hatuna bondia mkubwa kwetu yote tukapigana naye. Sisi kila bondia tunapigana naye anakuwa ni mdogo tu kwetu, kwa sababu jinsi gani tuna vibe, tuna hamasa, tuna uwezo mkubwa, alafu brand kubwa. Yani sisi Knuckles ni watu wa mauaji tu siku zote. Sisi tuna roho mbaya yani.
Rais wa Knuckles, moja kati ya vitu ambavyo vinakutambulisha wewe ukiwa ulingoni ama ukiwa unaenda kuangalia masuala mazima ya ngumi ni hivi vitu vyako, cheni, pete, nini.
Kuna namna umetamani kuongeza mzigo, kwa sababu kuna mara ya mwisho tunaongea unakwambia hivi vitu ukivivaa lazima uwe na bodyguard.
Yeah.
Lazima uwe na bodyguard. Kuna namna umetamani za kuongeza sasa huu vitu ambavyo vinakutambulisha wewe. Kuna namna tamani bana niongeze tena cheni zingine.
Yani hapa unavyoniona hapa, hizi cheni nimezipunguza sana.
Kweli?
Kuna zingine nimempa Diamond kaenda kufanya show juzi. Na mimi nikivaa hizi hapa huu bodyguard wangu ndo ananilinda huyo. Kwa hiyo mimi hapa hamna mtu akunikaba wala kuniibia kwa sababu na bodyguard zaidi ya 10.
Sasa hapo uliposema kuna baadhi una mwazima Diamond, watu wanasema kwamba yule itakuwa cheni anavaa vaa zile cheni kweli zina ubora gani? Pengine wakate ngendembe hizo.
Hizi hatari. Kwa sababu hizi cheni nimevaa hapa, kama hapa nimevaa gorofa. Kwa sababu hizi cheni thamani yake ni milioni 100.
Acha.
Milioni 100 unajenga gorofa la cheni mbili ujue. Sasa je, yani mimi sio poa kwa sababu wanamuziki wote mimi wananiogopa.
Okay.
Na nikiingia disco muziki yani yote sehemu yote wanamuziki wana mabisho wote wanakimbia mbio nyingi mikono juu. Wananiogopa mimi, wanajua jamaa huyu sio mtu wa kawaida huyo. Na midudu nilovaa hii ukiangalia hapa. Hapa nataka nitembee na bodyguard watatu. Na hapa niko na bastola mbili hapa nimeziacha pale kwenye chaji pale. Na huwa natembeaga nazo. Hamna mtu kunisogelea.
Watu bwana wakwambia yule Macheni zile cheni anavaa vaa tu anatuchekesha. Kumbe bwana hatari.
Sio kweli. Mizigo si umeiona hii? Babu, wewe si umeona mizigo hii jamani kweli? Yaani nataka mtu kuona uone harufu usikie.
Lazima usikie hata harufu.
Mimi mwamba.
Sasa kuna leo umeniacha wewe sana. Kwa kuna namna unatamani kuongeza au ule mzigo ambao umeushusha utauweka siku hiyo.
Sasa siku ya kupima uzito, naomba watu waje kwa wingi na wanunue vingamuzi. Mimi nataka niweke mzigo, hizi cheni zinakuwa mara 4. Kwa sababu hapa kwenyewe nimevaa hizi cheni, shingo inaniuma hapa mpaka nimemeza panado. Lazima nimeze panado kwa sababu kama nimeweka dumu la maji shingoni. Kwa hiyo shughuli yake sio poa, nikikuvesha wewe hapo utembee hata pale, ulishachoka. Sio midude hii. Yaani hatari. Diamond mpaka yani Diamond anatamani anipate anione nipige naye picha, sema tunapishana.
Unabishana.
Anapishana. Juzi alipiga simu bwana nataka nije kwa sababu mimi niko na nini bwana, niko Morogoro. Anataka nikae nipige naye picha tu Diamond. Kwa sababu ananiambia mwanangu wewe mtu wa mfano sana, sijawahi kuona mtu kama wewe Tanzania hapa. Yaani niko peke yangu.
Sawa, Macheni, kuna namna ambavyo watu wanatamani wanasema huyu Macheni kwa nini mara nyingi huwa anapanda? Pengine kitu gani ambacho kinakuhamasishaga mpaka unapanda juu ya ulingo pale na nini na nini? Huwa una feel kitu gani?
Mimi mwanangu, yani kwa kifupi tu niweze kuongea kitu kimoja. Mimi bondia wa zamani, bondia mstaafu kwanza. Mimi kocha, mimi meneja, mimi promoter. Na hata pale kwenye ulingo pale natamani mimi nipigane, sema umri wangu ushaenda. Na kupigana napigana vizuri kabisa.
Kwa ile miradi unakuwaga nayo unatamani ile.
Na yani natamani hata mabondia pale niwapige hata mitamba pale wakimbie pale. Sema sasa umri wangu sijui ushaenda. Na zamani nilikuwa bondia professional. Nimeshashinda game zote, nimecheza game 5. Game zote nimeshinda KO mbaya. Mpaka wengine nimewapiga mpaka nguo zimechanika pale ulingoni pale. Wananijua watu wengi mimi. Wanajua mimi bondia mkubwa, bondia mstaafu. Kwa hiyo mabondia wote unaona unaojua wewe wale familia yangu wote, kwanza makocha, mabondia ni ndugu zangu, naishi nao kama familia kabisa. Yani familia, family friend. Kwa sababu mimi mwenyewe si mtu wa michezo na mimi si ndo chizi ngumi. Mimi nimeanza kufuatilia ngumi kipindi hicho wanacheza kina Swadi Maneno, akina Benedicto Bagio, David Lubakisa Chikuduso, Theodore Rwanda kwa nakumbuka hao, akina Mbwana Matumla, akina Hasani Rashidi, familia akina Matumla wote. Mpaka nani Stalin Mabesi kwa namkumbuka, kina Libondo, Isangula, sawa bwana, kina Makoe. Mimi niko kwenye ulingo pale. Sasa unaniambia nini kuhusu ngumi? Mimi ndo ngumi za kwangu. Hapa ngumi ziko nyumbani, kitivo cha ngumi.
Kwa hiyo tegemea yale ambayo tuliyaona kuendelea msimu huu ambao sasa umerudi kwenye ngumi zenyewe.
Yani hapo ngumi zisharudi, Azam washarudi. Mimi nasema hivi, watu wasiache kununua kingamuzi kwa sababu ya hizi ngumi za tarehe 26. Ni ngumi ambazo hazijawahi kutokea. Zidabi za kufa mtu, dabi kali. Hata kuna game moja ukiondoa ya kwetu nako timu, kuna game ya Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani. Ile afe Masai lichanike shuka. Ulembo Saluni, Majigambo Bar, Mapozo Studio.
Wewe nafasi unampa nani?
Pale wanangu kama naona kama ngome iko kati sielewi, ukibeti mkeka unachanika.
Maana watu wanampa nafasi kubwa Ibrahim.
Maana
Ibrahim Class wanasema na huyu anaweza akawa na nafasi kubwa.
hakuna ngumi si kama mpira. Ukijichanganya tu unakaa chachali.
Changanya unaliwa.
Wewe watu unaweza nilikuwa ni Ibrahim Class, utakuta Ibrahim Class anapigwa chuma na lala amki tena anamkia hospitali. Unaweza kumpa Nasibu Ramadhani, Nasibu Ramadhani akapigwa chuma akalala kabisa akaamkia hospitali. Kwa hiyo sasa pale mimi naona ngoma kama iko kati. Ila sasa pale mchawi mazoezi.
Sasa pale mtu atakayepigwa ni yule mtu ambaye alitegea mazoezi kwa kipindi hichi ndio atapigwa. Lakini kama amekomaa kabisa huko akomaa akakomaa, shughuli ipo. Na hii hapa ngoma hii sijui ule ulingo ule unaweza ukabinuka ule.
Macheni kwa tukutegemee kukuona mapema sana kwenye mpambano.
Mimi nafika pale saa 10 jioni. Na sehemu ya ulingo nisha set mimi ulingo nitauwekea wapi na watu wote nawakaribisha mimi. Na hapa nafanya promo hapa, watu wanunue vingamuzi vya Azam hapa, walipia haraka haraka hapa, sio baadaye tukaja kulaumiana. Watu mbona mapengo hujasema?
Tuja kuona mambo.
Ndio nimesema hivyo.
Bali kushukuru sana.
Wala usijali mwanangu, kazi kazi.
Lazima tutakuwa pamoja naamini.
Alafu kingine sasa nikwambia kitu kimoja. Mimi na bondi yangu sijamtaja.
Nani tena huyo?
Huyu bondia noma. Tanzania na duniani hamna bondia kama huyo. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ndo bondia yangu mimi namtegemea, huyo ndo bondia yangu mkubwa Tanzania nzima, Mama Samia Suluhu Hassan, rais ambaye jasiri, ambaye ameingia katika mambo ya ngumi, michezo pamoja na ngumi, mpira.
Ndio unayemtegemea.
Mimi mama namtegemea sana mama yetu. Nasema mitano tena. Sasa mitano tena na mimi nasema 10 tena. Nyinyi mnasema
Unaamini kuna namna amepambania ili swala kufika mpaka hapa?
sana mabondia wote sasa wana morali kwa sababu ya mama. Mabondia wanafanya mazoezi kwa sababu ya mama. Mama kasema kabisa, jamaa jitumeni, mimi nitafanya nini? Nitawasogeza pale mnapotaka kusogea. Msizembee, hii ndio fursa yenu, fanyeni mazoezi, piganeni. Mama ana KO yake.
Yana?
Ana KO yake ya milioni 10. Ila juzi mama alinipigia simu Mheshimiwa Rais akaniambia mimi sasa hivi nataka nifanye milioni 20 KO. Kwa hiyo mabondia sasa hivi wanaumia kwa sababu ya KO ya mama milioni 20, sio milioni 10 tena. Kwa hiyo watu kazi wanayo. Sisi tutajituma vijana, tutafanya promo na nini, lakini mwisho wa siku nasema kazi iendelee na mitano tena.
Nikushukuru sana.